Mlango wowote wa mafanikio yako ama watu wowote ambao umewainua kwenye maisha yako kama wasaidizi ama destiny helpers, wanatumika kama malango ya kukusaidia kumaliza hatima yako vizuri. Usipowaombea leo, wanaweza wakatumiwa na Roho Mtakatifu. Usipokumbuka kuwaombea, kesho wanaweza wakatumika na shetani. Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Na wakageuka wakawa kipitishio cha uharibifu. This is the reason kanisani kwetu mwimbaji haruhusiwi kushika maiki kuimba mpaka ameomba walau lisaa limoja. Kwa nini? Kwa sababu anakokuwa anatoka kule, yamkini akatoka akiwa tayari amebeba pando la kuzimu. Kwani mara ngapi tumewakamata washirikina hapa na wanakili kwamba tulikuwa tumepanda vitu kwa waimbaji au kwa baadhi ya wahudumu ili baadaye wafanye kitu fulani, waguse au wahudumie watu, alafu wale watu waambukizwe roho fulani. Sisi tumeshaona hiyo kitu. Ulishia kukutana na mtu alikuwa mzuri, alafu akaja akakupiga tukio mpaka ukasema I say light, ningejua nisingekukaribia. Na mwingine anasema kabisa I wish nisingekufahamu. Manake watu ni malango ambayo wanaweza wakapitisha kitu chema leo, lakini malango yale kama hawatasimama kuyaombea, wanaweza wakageuka wakapitisha uharibifu, ukashangaa ukasema ninajuta kukufahamu. Waulize wadada ambao waliingia kwenye mahusiano ya uchumba wakaahidiwa vitu vingi, mkaka amenyooka, mkaka yuko serious. Wakatokea wachumba wengine wakataka nao wapate hisani kidogo waoe. Dada akawaambia, sikiliza, I am in a serious relationship, I cannot handle two relationship. Wakaka wakasema ah. Kumbe wale walikuwa genuine. Alafu amekaa hapo jamaa mmoja mwaminifu, kanyooka. Ni wale ambao wadada wanawataka. Taka mkaka awe anajua kupika, mrefu, black kidogo ama white kidogo, awe na funguo ya gari, awe na nini, awe na kazi, awe smart, awe ananukia. Aha. Hehehe. Kweli unaletewa type hiyo. Na anakuja kaka ni mstaarabu, anajua kupika. Unaona huyu siku akinioa mimi sitakuwa nahangaika. Na wadada wanavyopenda kuletewa chakula kitandani. Asubuhi labda weekend unaletewa, darling, the food is ready. Letewa salad hapo, vitu vitamu vitamu vizuri vizuri asubuhi. Breakfast ya kueleweka na juice kidogo, umelala. Wadada wa mjini. Ukiangalia mkaka anajua kupika, ana muscles kidogo, anaendaga gym, ananukia. Hehe. Alafu yule ambaye alikuwa haeleweki, unashangaa ameshaoa. Half time inasogea, ndo hapo tunasema mabinti unakuta anasema baba, mimi ni nani mpaka nikupangie? Lete yoyote. Wewe Bwana wayajua mapenzi yako kwa watoto wako. Fanya Bwana. Mwanzoni alikuwa anasema I am in a serious relationship. Kuna mahali tunaenda sambamba. Sasa wadada wa type hiyo wanaweza wakakwambia, ndo wale sasa wanaotuitaga sisi viumbe gani? Lakini kuna waliosababisha hayo. Nikasema jamani, aliamini huyu kaka alikuwa amenyooka, kaka ananena kwa lugha, kaka anaomba, akasema kaka si ndo huyu.
Wakati anamtafuta dada alikuwa anaomba hatari, anaomba na kufunga. Akachukua mpaka picha yake akaweka katikati ya Biblia, kaifunga. Alivyoahidiwa tu ndoa, akaacha kuonekana kwenye maombi, yuko busy. Wanajiandaa eti kutafuta hela, wanajiandaa kutafuta maisha ili baadaye wakija kuoana waje waishi dream life. Wakamwacha Mungu. Kwa hiyo kaka sasa na yeye kumbe alikuwa anatembelea neema ya maombi. Hapo ndo baadaye inakujaga kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, lango lolote jema linalindwa kwa maombi. Kama ambavyo wewe kila mlango unauwekea kufuli. Yaani ukishagundua huyu mtu ni potential, hakikisha unamwombea. Kitu chochote ukishajua hiki kina maana kwangu, hakikisha unakiombea. Unajua watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui kwamba kitu chochote ambacho kinaleta baraka kwa mwanadamu ni lango. Na lango hili tunaita lango la mafanikio ama lango la hatima njema. Lango hili lisipoombewa linaweza likabadilika likaleta madhara ama likapitisha ubaya. Kwa sababu kazi ya shetani huwa ni moja. Shetani hana jipya na shetani hajawahi kuumba mlango wa aina yoyote. Naomba leo nikusaidie. Shetani hana jipya, shetani hajawahi kuumba mlango wa aina yoyote hata wa kupitishia mema. Na ndio maana tuchukulie mfano wa mvua. Mvua ni baraka, ni lango la baraka, lakini adui anaweza kamanipulate hilo lango likaleta athari, likaleta maafa. Mvua ambayo inaweza ikashuka kwa ajili ya kufanya watu wapate mazao, mvua hiyo hiyo watu wasipoomba vizuri inaweza ikatumika kuwa sehemu ya kuwafanya watu wafe kwa njaa. Nadanganya? Inashuka mvua ya mawe, mashamba yote yanaharibika, maporomoko, mazao yanaenda na maji, au unakuta mazao yote yanazama kwenye maji. Mvua ambayo huwa inaleta mazao tunavuna vizuri inatumiwa na adui. Kwa nini? Watu hawakuliombea lango. Manake lango lolote ambalo huwa linapitisha jambo jema, kama hautaliombea jambo hilo linaweza likabadilika likapitisha jambo baya kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa mfano lango la ndoto. Lango la ndoto kazi yake ni kupitisha nini? Taarifa. Ni kupitisha signal, ni kupitisha taarifa juu ya kesho yako. Mungu anazungumza na wewe pia kwa kutumia lango la ndoto. Lakini washirikina wanalimanipulate lango hilo hilo ambalo Mungu alilitengeneza. Wao wanapitisha mauti kwenye lango la ndoto. Wao wanapitisha uharibifu kwenye lango la ndoto. Wao wanapitisha roho ya hofu kwenye lango la ndoto. Kuna mtu mmoja niliwahi kumwombea Mbezi, alikuwa ameajiriwa ofisi nzuri sana, alikuwa analipwa fedha nyingi sana. Lakini huyu ndugu ikafika wakati mke wake akawa ananiambia, bana, ana miezi karibia 6 haendi kazini, anaogopa kutoka nje, anaogopa kwenda barabarani. Alipigwa tu hofu fulani, aliota ndoto, alafu ile hofu ikaendelea kugenerate, kawa kubwa. Mwanaume akawa atoki nje, akitoka nje anaogopa, anaogopa kufa, anaogopa kugongwa. Hiyo hali hata wewe inakutokeaga. Kuna siku unaogopa kwenda mahali, yani unahisi kama utakufa hivi, kama utagongwa au utapata ajali. Waga ni aina za roho hofu. Hatukuumbiwa hofu na Bwana, sema amina. Lakini lango la ndoto ndo linatumika kumanipulate. Lango la ndoto ambalo ni baraka, ni lazima uliombee. Mtoto wako wa kumzaa mwenyewe ambaye ni baraka ulipewa na Mungu, usiposimama kumwombea huyo mtoto anaweza kaja akakunyosha, anaweza kaja akakuua kwa pressure. Kuna watu wameuliwa na watoto wao kwa pressure, kwa kisukari. Mtu anagenerate magonjwa. Kwa nini? Mtoto toka alivyokuwa hakuwa anamwombea. Mtoto amekuwa mla madawa, mvuta bangi, mtoto haeleweki, mtoto anaishi maisha inamstress mtu. Kwa nini? Kwa sababu ni lango ambalo adui kazi yake ni kutafuta lile lango ili aliharibu, ili wewe akutese.